Vipi ndugu yangu?
Mtihani sana.
Mtihani nini Dr. Mo?
Mtihani. Mtihani tumepoteza, tulikuwa tunastahili kushinda lakini umeona tumeshindwa kupata ushindi nyumbani kwetu. Najisikia moyo unaniuma sana.
Dr. Mo, mlikuwa mmezikamata mikononi mwenu alama tatu na ilikuwa ishafufua matumaini na mkaanza kupiga hesabu kwamba leo tunachukua alama tatu, tunaenda kumpiga Petro kwake, tunamaliza Stade de Marine hapa. Lakini mambo yameenda tofauti na mlichokitarajia. Unadhani shida ili nini Dr. Mohamed Hamisi? Oh, usilie sasa. Si umeipenda mwenyewe?
Ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani, of course ni mtihani na umeona tu deserve kushinda for the first half. Tumecheza vizuri na umeona mpaka tunakwenda kipindi cha pili tunaongoza magoli mawili. Wachezaji wamejituma sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaona kama vile wamemaliza mchezo, kumbe hamna. Alassane Maodo Kante ametoa pasi ya goli, ameamua kuchukua mpira akawapa ndugu zake, tukafungwa. Kwa hiyo goli walipata wao la goli la kwanza ndio ambalo limewapa nguvu iliyowafanya waweze kusawazisha. Najisikia vibaya sana mzee, yaani najisikia vibaya sana. Tulistahili kushinda leo na unaona tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu tumecheza, lakini wachezaji wametuangusha. Wala huwezi kumlaumu kiongozi wala mtu yoyote. Sababu Kante anachukua mpira anatoa, anampa mshambuliaji wa Esperance assist akafunga goli. No? Wachezaji wa Simba watukosea sana mashabiki.
Wachezaji wa Simba Kwa maana gani?
Watukosea sana mashabiki. Brother, leo hata kama jamaa wangerudisha goli moja, tungeondoka tungeshinda goli 2-1. Alassane Maodo Kante achukua mpira anampa Adui pasi akafunge.
Si bahati mbaya kwenye mpira.
Sio bahati mbaya brother. We are serious brother.
Kila mchezo wa makosa
Wapi? Wapi?
Si anafanya Kante?
Hapana. Kante amechukua mpira makusudi, anaamua ushindi, mletea pasi hapa, anaachi pasi. Anachukua pasi anampa Adui akafunge. Ndio maana hapo. Wachezaji wanatukosea sisi sana. Yaani tuna goli mbili, tumeshashinda goli mbili. Mtaji magoli mawili. Yana hili yote. Moja atoa sisi mchezaji wetu.
Kuna comeback ya hivi.
Moja atoa sisi mchezaji wetu.
Kwa maana hiyo Simba quality yenu ndogo.
Tunakabili Tunakaba kwa macho.
Quality yenu ni ndogo.
Brother, yaani naumia vibaya.
Quality ya Simba ni ndogo.
Yaani brother, mtu anachukua mpira, anapiga chenga, anarusha nyuma, anampa pasi ya bili akafunge. Na muona kabla mechi alikuwa anaongea wachezaji wa Esperance, mjaona? Kante. Kabla mechi anaongea wachezaji wa Esperance pale, anaongea nao.
Sasa alikuwa anasalimiana.
Wasalimiana wapi? Ni vita.
Kila mchezo pia
Hii ni vita bana. Hii ni vita pointi tatu. Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance katika kabla ya mechi haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa Adui. Adui kuna kushika goli. Ile goli ndio imewapa nguvu Arabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba hamueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa na Jack Diarra. Jack Diarra alikuwa mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jack Diarra ana spini, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufundisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante. Kante sio Kamara, Kante. Mwezi kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewapa nguvu Waarabu, ndio imescore goli la pili. Aya, goli la pili. Wachezaji wakabia macho wote. Kuanzia kwenye kiungo cha chini, defense midfielder, center back, wote wako kwa macho, jamaa anakokota, anakokota, anageuka, anajiandaa, anatenga, anapiga kevu kamba. Wachezaji wa Simba watukosea hapa, hakuna kuzungumza wachezaji. Utaambia nani hapa? Mimi nachukua mpira anampa anafunga, ni kama unarudu hapa. Ni kama unarudu.
Sio kama hamna
Ni wachezaji ndio na shida.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba?
Watukosea. Na hawa wachezaji tunawaambia sasa, hawa wachezaji tunawaambia tutawasalia, unajua maana kusalia?
Inakuwa
Tutawaonyesha. Wachezaji wote ambao hatujui sisi tutawaonyesha.
Robo unaiona safari hii?
Bwana wangu ni ngumu.
Nafasi bado mnayo.
Ipi?
Mechi mbili mkononi.
Ipi?
Mna mechi mbili mkononi.
Baba, mimi matumaini yangu yameshakufa moyo. Nimeumia sana.
Unakataje tamaa mechi mbili?
Hizo mechi mbili unashinda wapi?
Naenda kutoka kufunga Petro kwake.
Tumeshinda shida hapa alama tatu. Goli pesa mbili mkono wetu tushashinda hapa. Tushashinda hapa wewe kaka.
Kwa kushinda.
Hapana. Hatuwezi.
Kweli?
Bado wachezaji watukosea sana. Kuna kitu kiko sawa kwa wachezaji, waulize wakae chini. Viongozi wakae chini, wachezaji waulize shida iko wapi. Na kama wataka kucheza Simba watuambie.
Wakacheza timu gani?
Wachezaji wengine, timu ziko nyingi kabisa. Wao wachezaji wametuangusha, tutakiwa kushinda, wao ndio wametuangusha. Hakuna kumwona mchezaji.
Asante.
Tulichopanda ndicho tulichovuna. Tulichopanda ndicho tulichovuna.
Mlipanda nini na mmevuna nini?
Tumepanda magoli mawili, tumeshindwa kuyalinda. Basi matokeo ya siku ndio hivyo. Mungu tu ndio katusaidia.
Unadhani shida nini?
Kufa yani.
Unadhani shida nini?
Wachezaji hawakuwa makini tu wenyewe. Unajua tulikuwa tuna uwezo wa ku maintain game na kuweza kurudi, lakini alivyoumia Kagoma tuna na Wilson Nangu, naona kama timu ilipoteana kwenye kiungo. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwamba siwezi kuacha kusema kwamba tujipange kwenye NBC. Huku tu msimu huu tumepoteana, ndio hivyo.
Bado mna nafasi, mechi mbili zimebaki ambazo mnaweza mkafanya lolote jambo.
Sifikiri kama tunaweza kufuzu tena kwa matokeo ya leo. Hii ndio tunasema basi tena tushapoteza. Tujipange kwenye msimu ujao, lakini yote kwa yote tuwaambie bwana tujipange kwenye NBC, focus yetu tupeleke kwenye NBC.
Simba mmetia aibu taifa.
Naweza nikasema labda haikuwa mwaka wetu.
Mmetia aibu taifa.
Tumetia aibu vipi sasa?
Alama moja, Simba mkubwa barani Afrika.
Sasa hatujamaliza mechi bado.
Mbona umekata tamaa wakati mechi hazijaisha?
Mechi hatujamaliza, maana kwa uhalisia tu kwamba Simba kufuzu tena kwa matokeo ya leo ni ngumu, simeelewa. Hiyo lazima tuseme ukweli kwa sababu anaongoza na pointi 8, anafuatia na pointi 5 and 6 ambao ni experience, anafuatia mwingine na pointi 5. Kwa hiyo wewe unafikiria utapita kwa njia gani? Labda kwa njia za uchawi. Lakini yote kwa yote kwamba tumshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Kama aliyeumia tumuombe Mungu amjalie awe na afya njema ili tuweze kufocus kwenye NBC. Msimu huu tumeangukia pua, hamna zaidi ya hapo tu. Asante sana.
Umejichora sana.
Nimejichora ndo kawaida yangu, siwezi kuacha. Ndio maana nikaandika acha ituue. Hata ikiwa mbovu tutakundoa kwetu Simba, tutafanyaje? Simba ya kwetu wote. Mtu yeyote asiyependa Simba, tafuta timu nyingine ya kuipenda. Hii Simba ya kwetu sisi. Unaelewa? Kwa hiyo tunasema kwamba tumekosea kwenye msingi, tusilaumiane, ndio mchezo wa mpira. Yote kwa yote tufocus kwenye NBC. Mimi na imani timu tunayo, wachezaji wajitume, watetee nembo ya Simba, tutafikia kwenye malengo yetu ya kuchukua kombe la NBC, CRDB. Sina jambo lingine la kueleza.
Lakini kwenye Champions League basi.
Ndio hivyo ishatokea, ndio hamna tena hapo.
Unamwacha mtani peke yake.
Mtani hawezi kufuzu hata yeye.
Tunauombea
Tunacheza yeye. Tunacheza mechi zake asifuzu.
Za kwako zimekushinda utawezaje za
Tunacheza za kwake nje ya uwanja. Tunacheza, tutapambana naye tu. Tutapambana naye. Tunahakikisha wote tunatoka. Tunahakikisha Azam mwenyewe shughuli imeisha kwa sababu Maema kashinda kule, kampiga Wydad Casablanca, shughuli imeisha. Na yeye haendi, tunacheza na yeye.
Hapa basi.
Wote tunabaki msimu huu.
Tumie kauli moja.
Wote tunabaki msimu huu. Tunabaki msimu huu, hakuna anayefuzu. Kama Simba kapotea, basi tunaambia kama nao watapoteana. Tunaweza hiyo tu.
Rudi NBC.